Bwana asifiwe. Isaya 55, 56 sura ya 10. Kitabu cha Isaya 56 mstari wake ule wa 10. Biblia inasema walinzi wake ni vipofu. Walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Bwana asifiwe sana. Walinzi wake anasema ni vipofu, hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu, hawabweki. Unaweza ukafuga mbwa wako mzuri nyumbani, ukampa chakula kizuri, ukamtafutia daktari mzuri, akaonekana vizuri, kama habweki hana faida, hafai. Bwana asifiwe sana. Lakini mbwa akifundishwa vizuri anakuwa mlinzi mzuri. Huwezi kurubuni mbwa. Mlinzi anaweza akarubuniwa, lakini huwezi kumrubuni mbwa aliyefundishwa vizuri. Hata ukimletea chakula chenye sumu hata kula, maana hajakizoea. Bwana asifiwe. Anasema huota ndoto na kulala, hupenda usingizi, na mbwa hao wanachoyo sana. Kuna wachoyo wa kiroho, hawapendi wenzao, hawapendi wageni, hawapendi mtu ainuliwe. Wachoyo wa kiroho, hapendi mwingine apate kitu, vyote apate yeye. Hapana, hicho sio kimungu. Anasema ni wachoyo sana. Vipofu ni wachoyo, ingawa hawaoni. Ndio maana Waswahili wakasema ukila na kipofu usimshike nini? Usimshike mkono, maana ana roho ya choyo. Akiona mikono miwili atajua chakula kinaisha. Kwa hiyo kila na kipofu unakaa naye kidogo mbali, akichukua na unachukua, maana hakuoni. Ana roho ya choyo. Katika ulimwengu wa roho kuna watu wana roho mbaya ya choyo. Hapendi mwenzake ainuliwe, hapendi mwenzake astawi, hapendi mwenzake ameremete. Hiyo roho naiapisha kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Roho ya choyo ishindwe, ishindwe, iende shimoni kwa damu ya Yesu. Ishindwe kwa jina la Yesu, iangamie, ipotee kwa jina la Yesu. Roho ya choyo haipendi huduma ichanue. Roho ya choyo ikiona mwingine anainuka inamvuta nyuma. We unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Hatukuzoea hivyo hapa kwetu. Hapa kwetu hatuko hivyo. Hapa ni kwetu. Hapa ni nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana. Hapa sio kwenu wewe. Kwenu wewe sio hapa. Kwenu wewe ni Bukoba, kwenu wewe ni Tanga, kwenu wewe ni Mwanza. Hapa ni nyumbani kwa Bwana. Hapa ni nyumbani kwa Bwana. Pigie, pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yeah.
Roho ya choyo mbaya, haifai. Unajua Jumatano hii nani alikuwepo? Fulani. Alivyohubiri tu hata hajaeleweka. Yaani havijaeleweka. Wewe hubiri vinavyoeleweka, huwezi. Roho ya choyo. Eti kamwombea mtu mmoja pale, yule mtu amepona, ndio imekuwa nongwa. Kaponyesha mtu mmoja tu, ndio imekuwa nongwa. Wewe mponye mwingine. Kama ni rahisi wewe fanya. Hiyo ni roho ya choyo, ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua waimbaji wakiimba hapa, mimi nasikia raha. Sijui wewe unasikiaje? Mimi nasikia vile vyombo walikuwa wanaimba. Imba saje?
Kama si wewe Israeli waseme sasa. Nilikuwa nasikia ile ngoma ile, ndio raha kwa nyumbani kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unasikia ule muziki ulikuwa unapiga, unasikia moyoni, haleluya, niko nyumbani kwa Bwana, niko nyumbani mwa Mungu. Unajisikia furaha. Bwana asifiwe sana. Hivi yale mastepu yale ukiambiwa imba na waimbaji hapo utaweza hapa? Sijui nijaribu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Jamani, wale vijana ni kama hawana mifupa, ni kama viungo vimeachana. Ndiko Bwana amewaweka huko. Bwana asifiwe. Hasa mimi nikiambiwa nicheze vile nitafanya tu. Alafu ndo hapo, yani ndo nimemaliza. Yani zote hapo step zangu ndo hizo, yani ndo zimeisha hivyo. Yani nimetoa ile step yangu ya mwisho kabatini, ile ya mwisho ile ndio nimezunguka zunguka tu hivi. Lakini vijana hawa ni kama hawana mifupa. Bwana asifiwe sana. Wanamfurahia Mungu. Lakini mtu mwenye roho ya choyo, hasa akiona yule mtu amepewa sadaka, roho ya choyo ndio anaumia, anaumia. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 12 mstari wake wa 22. Mathayo sura ya 12 mstari wa 22, Biblia inasema, wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote akashangaa, akasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika kuwa ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Bwana asifiwe sana. Yesu akaletewa mtu mwenye pepo kipofu. Upofu ni pepo, aidha uwe wa kiroho au wa kimwili, Biblia inasema ni pepo. Bwana asifiwe sana. Wakati pepo huyu anaponywa na Yesu, watu wanaanza kusema, huyu si mwana wa Daudi? Huyu hapa si tunamjua huyu? Si ni mwana wa Daudi? Alizaliwa hapo. Huyu si fulani huyu, namjua huyu, anakaa hapa Mabibo huyu. Huyu hapa sinamjua huyu, ndiye anahubiri injili huyu? Hapana, huyu ni mtoto wa mzee Huseni, alikuwa anaishi mahali fulani, sio? Awezaje kumponya kipofu huyu? Si fulani tu huyu. Mafarisayo, roho ya Mafarisayo ikiingia kanisani ina asili ya kupinga kile Mungu anachofanya. Roho ya Mafarisayo haikubaliani, haikubali kushindwa. Mtu akaletwa ana pepo kipofu, Bwana akamponya, wakaanza kusemezana wao kwa wao, huyu anatoa pepo kwa kutumia mkuu wa pepo. Utawezaje kutoa mapepo ukiwa na mapepo jamani? Huyu anatumia nguvu za giza. Hakuna nguvu chini ya jua inayoshinda jina la Yesu. Hakuna. Jina la Yesu ni juu ya majina yote, likitajwa mara nyingi, rasa katarama katayaba. Hili jina likitajwa tajwa mara nyingi, ukilitaja taja nyumbani kwako, ukilitaja taja kwenye biashara yako, ukilisema sema hili jina, lazima muujiza utokee. Lazima muujiza utokee. Bwana asifiwe. Wakaanza kusemezana wao kwa wao, Mafarisayo, watu wanaoshindana na nguvu za Mungu, wasioamini uweza wa Mungu, wakasema, hapana, huyu si mwana wa Daudi, huyu seremala, huyu si fulani huyu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usiwe na roho ya Mafarisayo. Bwana asifiwe sana. Mathayo sura ya 15 mstari wa 13 anasema, akajibu akisema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Waacheni hao ni viongozi wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watadumbukia wote wawili shimoni. Bwana asifiwe sana. Kipofu akimshika mwenzake mkono akimwambia twende Kariakoo, watagongwa hapo Mwenge, maana hawaoni mataa, hawaoni zebra, hawaoni bajaji, hawaoni pikipiki. Wao wanatembea tu, wanafikiri ni tambarare. Kuna mahali lazima usimame, uangalie kivuko, uangalie usalama wako. Lakini kipofu akimshika kipofu mwenzake, wanaenda tu, wanasombana tu, mwisho wake wote wanadumbukia shimoni. Mungu atuhurumie sana. Katika ulimwengu wa roho, ukitembea na kipofu kiroho, wote mtadumbukia shimoni, maana wote hamuoni. Mtashauriana mambo ambayo ni ya giza na mtakubaliana, matokeo yake mtadumbukia shimoni wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 15 mstari wa 29. Biblia inasema Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda milimani akaketi huko, akamwendea makutano mengi wakimletea viwete, vipofu na mabubu, kilema na wengine wengi, akawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano ukastaajabu walipoona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona, wakamtukuza Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu anapotenda mambo makubwa, mambo ya ajabu, mtu wa rohoni kazi yake ni kumtukuza Bwana, kazi yake ni kumuinua Mungu, kazi yake ni kumshangilia Mungu, kazi yake ni kusema Mungu unastahili sifa, Mungu asante, katika pito hili umenipitisha, katika hili nimeshinda, katika hili nimevuka, Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Viwete, vipofu, vilema na wengine wengi walioponywa, watu wa mahali pale walimtukuza tu Mungu. Mungu asante, Mungu unastahili, Mungu umetusaidia, Mungu umetuonekania. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mathayo 21:12, Mathayo 21:12 Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akapindua meza za wabadili fedha na vitu vyao waliokuwa wanauza njiwa, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoona maajabu yaliyowaona na watoto wakapaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika, wakawaambia wakisikia hawa wanavyosema. Bwana asifiwe sana. Yesu aliingia kwenye hekalu akakuta nyumba ya baba yake imekuwa nyumba ya biashara, imegeuzwa pango la wanyang'anyi, imegeuzwa supermarket, imegeuzwa soko la Kariakoo. Bwana Yesu akakasirika, na katikati ya ile nyumba walikuwepo vipofu. Bwana akawaponya wale vipofu mle mle katikati ya hekalu. Lakini vipofu walioponywa bado waandishi na makuhani wakasema, jamani, mnamuona huyu anavyofanya? Kuna watu wanapenda uendelee kuishi kwenye maisha ya upofu, lakini mchana wa leo kwa uhakika kabisa na kutangazia kwamba wanaokutakia uendelee kuishi katika maisha hayo, leo imefika mwisho. Leo ni mwisho. Lazima kuna kitu kitatokea. Bwana asifiwe. Yesu alipindua pindua meza akasema, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Raskatamaka rasokota yabakata rimakasaka yamakataraba. Katikati ya nyumba ya Mungu kulikuwa kuna biashara. Katikati ya nyumba ya Mungu kulikuwa na vipofu. Watu hawakuona vipofu, waliona biashara zao. Yesu alipoingia akaona kuna wahitaji. Katikati ya hii biashara kuna wahitaji. Bwana asifiwe. Macho ya rohoni. Katikati ya mambo ambayo ni kama ni mazuri yanaendelea, wewe Mungu anakuambia hapa kuna tatizo. Lazima uingie hapa, lazima ufanye hiki, lazima ufanye hiki, maana macho yako